Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naloba nini, naloba nini, ondimaki kokufa.
What? Okay. Ah, baba
Aha, nipo ndani ya upako fulani hivi. Ujamaa kuna baadhi ya watu wanamuita Mbosso wa nyimbo za Injili, ila jina lake anaitwa Jack Manasi. Ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo hizi za Injili, na naomba niwaambie ukweli tu kwamba ni miongoni mwa wasanii wangu pendwa kabisa wa nyimbo za Injili. Anaishi huko nchini Australia na ameachia EP yake mpya inaitwa The Arrow of God. Ina mishale kama mitano hivi, yote ni ya moto kweli kweli, na ukisikiliza kuanzia wimbo nambari 1 kwenye EP mpaka nambari 5, naamini kabisa hautabaki hapo ulipo. Lazima utatoka sehemu hiyo ambayo upo na kupiga hatua 1, 2 au 3 mbele na kuendelea. Wimbo nambari 1 unaitwa Fire, ndo track nambari 1 kwenye EP ya The Arrow of God ya kwake Jack Manasi. Wimbo nambari 2 unaitwa Baba, nambari 3 unaitwa Yesu Nakupenda, nambari 4 unaitwa Salima, nambari 5 unaitwa Zungusha Remix. Wimbo huu amemshirikisha mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania anaitwa GOODLUCK GOZBERT. Kiukweli mi binafsi nimebarikiwa na hii EP ya The Arrow of God, nawe pia nimeona ukasikilize, nawe pia uende ukabarikiwe na hii EP. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Unachotakiwa kufanya ni kuifungua, utaenda moja kwa moja kusikiliza nyimbo zote ambazo zinapatikana ndani ya EP hiyo ya The Arrow of God, kuanzia Fire, Baba, Yesu Nakupenda, Salima, Zungusha Remix ambayo yuko na GOODLUCK GOZBERT na nyimbo zake nyingine nyingi ambazo amekwishawahi kuzitoa huko nyuma, lakini lengo hapa ni kwenda kuisikiliza hii EP, hakika utabarikiwa.
Baba hajakete. Niliambiwa kwamba elimu ndiyo funguo, na nimesoma au digrii zangu ni za mbinguni.
Kama mimi na utaalamu wangu wote wa mambo nimependa nyimbo hizi za Injili, wewe ni nani mpaka usizipende?
Kibarini, chozi langu latikitia, hakuna wa kulifuta. Baba,
Ukimsikiliza jamaa vizuri ana sound kama Mbosso hivi. That's why watu wengi wanamuita Mbosso wa muziki wa Injili. Hebu naomba uniachie maoni yako, lakini baada ya kwenda kusikiliza nyimbo zote ambazo zinapatikana ndani ya EP hiyo ya The Arrow of God. Bonyeza hiyo link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, kasikilize, alafu uje hapa uniachie maoni yako, unaionaje hiyo EP? Wimbo wako pendwa katika hiyo EP ni wimbo gani? Jina langu naitwa Middle Simba.